Kwa ofisi fulani tunachagua ile mtu ambaye hajawahi ingia kwa ofisi, naye huyu apate kuhakikisha moto yake.
Watu wanajiwezea ndio ambayo wanaenda huko mbele, wananyakua zile pesa, wanaziweka kwa miradi zao.
Kwamba this time lazima viongozi ambao wamekuwa kwa vyeo ambao wameshindwa kutuletea maji, tunataka wakuja watuambie maji ya wananchi ilienda wapi?
Licha ya kuchagua viongozi waliotangulia kutokosa kuwaletea maji wakazi wa Kawalase Lohaparaparai.
Hapa tunaumia, hii maji ndio tunakunywa, na hii maji ametuletea ugonjwa ile inaitwa typhoid. Sisi wote mara kwa mara huwa tunapatikana kwa hii hospitali, ya kwamba sisi tuko na typhoid. Tuko na typhoid kwa sababu tunakunywa hii maji ambayo wanyama wengi wanaogelea, maumbo yanaogelea, kila kitu inaogelea. Na hii maji huwa inaletwa kutoka wapi? Inapita na makaba na masanduku ya watu ikiandaa hivi. Kwa hivyo sisi Kawalase sisi tumesahaulika. Kiongozi ambayo anatusimamia hakuna, kuanzia MCA, kuanzia chifu, sisi naye tunapata tu shida. Hata ile watu wanakufa kufa hapa wanasema ati wamekufa, ni njaa ndio inaua. Manyanya mzee, watoto mayatima, hakuna mtu anawashughulikia. Kwa hivyo wacha sisi
Licha ya haya yote, mtaa huu umebaki nyuma kimaendeleo, licha ya kusema kwamba wamekuwa wakipiga kura kwa viongozi kuwachagua na sasa wamesaulika.
Mahasola, wale watu ambaye hata hatuna kazi, na kuna wale watu wenye ambaye wanajiwezea. So wale watu wanajiwezea ndio ambaye wanaenda huko mbele, wananyakua zile pesa, wanaziweka kwa miradi zao, badala ya kuleta hiyo miradi ifanye kazi fulani kwa wananchi, inakuwa ni yao wanajifanyia. Kwa sababu sisi kitu kama hiyo kwa wananchi sisi tunalalamika hapo mahali sana. Ukienda kuangalia sasa hii ushuru imepanda, ukienda kwa duka kila kitu iko juu. Sasa hii ukiwa na pesa hata shilingi 500 si pesa, haifanyi chochote. Sisi wananchi ndio tunaumia, kwa sababu wale wenye wako mbele hawa wako na pesa, hawana shida, hawana chochote, hawa wanasikia raha. Lakini sisi wananchi wenye tuko nyuma, sisi ndio ambaye tunaumia zaidi sana. Kwa hivyo serikali hii, tukichagua kiongozi, tuchague ile kiongozi ambaye tunajua mzee ama mama mwenye ambaye tutajua atatuongoza, maana hizi shida ambazo tuko nazo zitaisha.
tumechoka na kudanganywa na kiongozi yetu, mambo ya maji, mambo ya hospitali. Yaani tumeathiriwa na hakuna kiongozi ambaye anaona sisi kama tumeathiriwa kwa hospitali ama kwa maji. Loko barabara wanaimba kila mwaka atatengeneza maji ya loko barabara ya Kawalase. Sasa loko barabara mpaka saa hizi karibu miaka ngapi imepita wakati tangu loko barabara ianze. Loko barabara wanaishi kwa shida. Sisi Kawalase tunakunywa maji hapa ile ya laga, huko tunakunywa ile ya laga, ile maji ambayo imezikwa na mapupa ya watu, imezikwa na takataka, dudu imeingia kwa makisima, ndio mbuzi yetu tunakunywa na ndio sisi tunakunywa.
Kwa sasa wakazi wa maeneo haya wameweza kumtambua Mama Alice Ajikoni anayewania kiti cha MCA kupitia chama cha Ford Kenya kuwa kiongozi shupavu.
Kwamba this time lazima viongozi ambao wamekuwa kwa vyeo ambao wameshindwa kutuletea maji, tunataka wakuja watuambie maji ya wananchi ilienda wapi. Leo tutapiga kwa mtu binafsi ambaye atatuletea uongozi bora. Kwa ile miaka 5 ambayo ilipita hapa tulimchagua the sitting MCA na wananchi imekuwa ambao wanaishi kwa maeneo ambao wameteseka Kawalase, na wazee wanasema kwamba kiu imewamaliza. Hata ukiona baadhi yao wamelala, ya kwamba ni dirisha ya utosha ya kwamba watu wanaumia. Na sisi tungependa kusema imetumika kwa kaunti ya Turkana, na watu bado wanaye shida ya maji, bado wanaye shida ya chakula. Sisi tungependa kusema ya kwamba ile kura imebaki ni kura ya kuchagua kiongozi ambaye atatuletea maji. Kitu ningependa kusema kwamba.
Amemtaja mwinjilisti Alice Ajikoni kwamba uongozi ni wake na sasa awe tayari kuongozwa Lodwar Township endapo ataweka mikakati inayodhibiti ule uongozi uliotangulia. Silas Rubani, Jamii Radio Turkana.